Mpaka ikaonekana mechi ya leo kama kumshinda hivi?
Aziz Ki alikuwa akitoa pasi zingine zimepotea potea, kuna pasi nyingi zimepotea potea, lakini ni mchezaji ambaye mwenye character za namna kupoteza pasi, alafu anajirekebisha, anafanya jambo kubwa ambalo linafuta dhambi zake zote alizofanya.
Labda kwa sasa na kwenda Young Africans Sports waende na tahadhari gani kulingana na matokeo ambayo yameyashuhudia, kulingana na ubora wa kikosi walichokiona leo na wapinzani wao?
Na Ni lazima nitoe shukrani kwanza kwa uongozi mzima wa Young African na kocha binafsi na wachezaji wote. Timu ya Young African sasa hivi ni timu ina uwezo mkubwa sana. Mimi nafikiri hata mashindano yale makubwa kama angecheza bado angefanya vizuri. Kwa sababu tunaona wenyewe pasi hazipotee ovyo ovyo, na hiyo ndio siri kubwa ya mpira.
Nikikuuliza mzee, kwako leo man of the match katika mchezo wa leo alikuwa nani?
Kwanza nitamweka Nabi kama ni mchezaji ambaye kusema kocha ambaye amefanya jambo zuri sana. Alafu of course kulikuwa na defensive walifanya kazi nzuri sana huko nyuma, kina Bankala, Mwamnyeto, na katikati alipoingia Mudathiri alizidi kuitia hamasa kubwa timu ya Young Africa.
Kiwango cha Bacca ikiwa ni msimu wake wa kwanza katika kushiriki mashindano haya, unakizungumziaje?
Bacca ni mchezaji mzuri sana na amejiamini sana, na ukiangalia karibu kila mechi anakuwa magoli au nafasi anazitumikia vizuri sana kuisaidia Yanga. Kila mtu ameshuhudia mechi hizi na mechi zote zilizokwisha, anakuwa anatumika sana kama last man vizuri.
Asante mzee, ukapumzike.
Asanteni sana.